Kwa mfano, wembamba alionao Diamond unamfanya yeye aweze kucheza vizuri. Wembamba alionao aliopewa na Mungu unamfanya yeye hata anapofanya kazi zake za muziki awe comfortable. Sasa wewe ambaye ni mnene huwezi kuwa kama yeye, ndio maana yeye ni mwepesi. Sasa nakushangaa unavyojaji wembamba alionao unamfanya yeye aweze kufanya vizuri. Huwezi kumjaji tu kukomenti matusi nini. Ni kweli watu wamezoea mitandaoni kutukana, kufanya nini. Hii ni mbaya sana. Kumbuka kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ni wa thamani mbele za Mungu. Huwezi kumkosoa mwanadamu kwa sababu ya kumwangalia. Huwezi kumkosoa mwanadamu kwa sababu ya vile alivyo. Mbona wewe hawajakukosoa? Mbona wewe miguu yako imepinda? Miguu yako imepinda, una kichwa kikubwa, macho makubwa, una pua kubwa kama la kwangu.
Mtumishi, mbona kama unaongea kwa unanena kwa lugha, yani kama unawaona hapo
Na waona ndio. Unajua ngoja nikwambie iko hivi. Mimi bado niko kwenye point ile ile. Vile Mungu alivyomuumba Diamond, ule wembamba wake ni ili aweze kufanya vizuri kwa kazi yake, kwa kazi alionao Diamond. Umeelewa? Kwa hiyo wewe utamjaji yuko hivi, yuko hivi, lakini Mungu ameshamaliza pale.
Moja ya maswali magumu mazito, lakini pia moja ya vitu ambavyo vina trend sana mitandaoni ni Diamond kuonekana na kipenzi. Matusi yamekuwa ni mengi sana, wakimtukana, akimwona kama hajielewi, kwa nini hatambui nafasi yake, hatambui hata ukubwa wa mziki ambao anao. Unawezaje kuvaa vile afu na post mitandaoni? Hii imekaaje
Ndugu mtangazaji, kwanza namshukuru Mungu kukutana na wewe leo. Ya mimi zile picha nimeziangalia, nimeangalia sana zile picha. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja ndugu mtangazaji. Unajua Mungu ametuumba tofauti. Umeelewa? Kuna mwingine ni mwembamba, kuna mwingine ni mnene. Huu wote ni uumbaji wa nani? Wa Mungu. Lakini pia Mungu anaweza akakuumba vile ambavyo yeye anataka. Na Mungu pia anapokuumba katika umbo fulani, kuna kitu anakiweka ndani yako kupitia umbo lako.
kupitia umbo lako?
Kwa mfano, Diamond imeonyesha kwamba amevaa pensili au bukta, alafu miguu inaonekana. Si kweli? Lakini sasa watu ambao wanamtukana, watu ambao wanamjaji tu wanajisumbua. Kwa sababu gani? Ule mwili amepewa na Mungu. Maumbile yale amepewa na Mungu. Sasa unataka aweje? Wewe hujamuumba wewe, amemuumba Mungu. Mimi naongea kama mtumishi wa Mungu. Na siongei kama labda kuna kitu natafuta kwa Diamond. Na mimi nimeangalia ile clip, nimeangalia. Kwa hiyo ndugu wewe unayeniangalia, usishindwe kufanya kazi zako ukabezi kuangalia maisha ya mtu. Unapobezi kuangalia maisha ya mtu, ya kwako yanakuwa yanayumba. Usipoteze muda kumjaji Diamond. Usipoteze muda kucomment matusi kwenye mitandao.
Kuna wengine wanasema labda maybe ametafuta kiki kwa sababu anaijua ni mwembamba, halafu baada anapiga picha na baada anaposti.
Unajua iko hivi. Mimi niweze kusema kwamba unajua mtu anapenda kujiachia. Umeelewa? Sio kila muda utaonekana umevaa labda suti kama hii ya kwangu. Kuna muda mwingine inabidi urelax. Sasa mimi nashangaa swala la kurelax lisifanye wewe ushindwe kula chakula. Amefanya yeye. Wewe unakijua alichokibeba ndani yake. Hujui alichokibeba. Kwa ule mwili alionao ni wa kwake. Hata wewe ambao una comment, una mambo yako unayoyafanya, huenda mimi siyajui. Mimi naongea kama mtumishi wa Mungu, wala siongea hapa labda kumtetea Diamond. Najaribu kuweka ukweli kwamba kila mtu amepewa umbile lake. Sasa watu watakaa kwenye mitandao, watakomenti, watamtukana. Sasa hata ukimtukana, yeye anakula bata. Anakula bata.
Wewe ndo unayeumia.
Nakwambia wewe ndio unayeumia, unajisumbua bure. Sasa hivi akitoka kule alikuwa anaenda Ubelgiji. Nchi nyingi anazunguka kule. Sasa utakaa kwenye mitandao, utaanza kumjaji, mbona angalia miguu yake, si nini na nini, asingevaa hivyo. Sasa unataka vae nini? Avae gunia?
Mtumishi, hebu nikuulize kwanza. Unajua mambo yamekuwa ni mengi sana mitandaoni. Hivi naweza nikasema binafsi nadhani huenda labda naiona tofauti. Kila ulivyoumbwa huwa una faida yako kwenye hii dunia, si ndio maana yake?
Ndio. Ndio. Yaani mnene, yani iko hivi, mnene yupo kwa sababu ya mwembamba na mwembamba yupo kwa sababu ya mnene. Na unajua iko hivi, hata wanawake. Kuna mwanamke mwingine anapenda mwembamba. Kuna mwanamke mwingine anapenda mnene.
Kwa hiyo Mungu ndio maana amewaumba hawa watu, wameumbwa na Mungu, na Mungu ametuumba kwa kusudi lake. Huna sababu ya kumkosoa mwanadamu mwenzio. Biblia hii kitabu kitakatifu hiki kimekataza usimkosoe mwanadamu mwenzako.
Okay, natosha. Twende kwenye kuna tengo nataka
Kwa mfano, wembamba alionao Diamond unamfanya yeye aweze kucheza vizuri. Wembamba alionao aliopewa na Mungu unamfanya yeye hata anapofanya kazi zake za muziki awe comfortable. Sasa wewe ambaye ni mnene huwezi kuwa kama yeye, ndio maana yeye ni mwepesi. Sasa nakushangaa unavyojaji wembamba alionao unamfanya yeye aweze kufanya vizuri. Huwezi kumjaji tu kukomenti matusi nini. Ni kweli watu wamezoea mitandaoni kutukana, kufanya nini. Hii ni mbaya sana. Kumbuka kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ni wa thamani mbele za Mungu. Huwezi kumkosoa mwanadamu kwa sababu ya kumwangalia. Huwezi kumkosoa mwanadamu kwa sababu ya vile alivyo. Mbona wewe hajakukosoa? Mbona wewe miguu yako imepinda? Miguu yako imepinda, una kichwa kikubwa, macho makubwa, una pua kubwa kama la kwangu.
Tumishi, mbona kama unaongea kwa unanena kwa lugha, yani kama unawaona hapo
Na waona ndio. Unajua ngoja nikwambie iko hivi. Mimi bado niko kwenye point ile ile. Vile Mungu alivyomuumba Diamond, ule wembamba wake ni ili aweze kufanya vizuri kwa kazi yake, kwa kazi alionao Diamond. Umeelewa? Kwa hiyo wewe utamjaji yuko hivi, yuko hivi, lakini Mungu ameshamaliza pale. Kuna sababu ya matusi na kucomment. Haina maana.
Ningetamani kufahamu kitu kimoja. Diamond sasa hivi yuko Ubelgiji, akitoka pale ataelekea sehemu zingine, sehemu zingine, sehemu zingine. Kwa sisi wapambanaji, najua kidogo huwa mna hekima za kimungu kulingana na jinsi ambavyo mnajiweka nyie watumishi wa Mungu. Swala la mtu kuwa na usimamizi, management, ukija kwenye uhalisia, maybe kuna jambo lolote ambalo unaweza ukalizungumzia kiimani zaidi, huwa ina faida gani ama huwa ikoje?
Management.
Maana mimi ukiniuliza haraka nitasema kuwa na management kuna faida ama wengine hakuna faida sababu kuna tunyonya. Hili kwenu nyie huwa tunaliwekaje?
Nafikiri swala la management kwa Diamond sio tu kwa Diamond. Hata mimi mnayeniona hapa.
Kwa ujumla.
Okay, hata mimi hapa nina msimamizi wangu. Yaani manake hivi nilivyo mimi namtumikia Mungu, sio tu kwamba nimeibuka tu nikamtumikia Mungu. Nimepita shule, lakini pamoja na kupita shule yupo ambaye namuita mimi kwangu ni baba. Huyo ni kama kiongozi anaye ni manage mimi, anayenisimamia. Kwa hiyo swala la Diamond kuwa na management manake linamsaidia sana. Ni kweli unaweza kuona kwamba labda anapopata pesa lazima management ipate kidogo na yeye apate asilimia zake. Ni kweli. Lakini sio kwamba inanyonya. Hainyonyi. Kwa sababu gani? Wale pia wanakutengeneza wewe mazingira. Management inamtengenezea mtu mazingira fulani ya kujuana na watu fulani au network fulani, mtu baina ya mtu. Kwa mfano kama Diamond, wanamtengenezea nini? Connection, network. Management pia inakusaidia network. Unaweza kuwa huna network, lakini ukipata management, watu wanao kumanage, unapata network. Hata sisi watumishi wa Mungu lazima tuishi vizuri na watu. Kwa sababu gani? Unaweza kukutana na mtu labda ametoka Uganda, akwambia bwana, mimi naomba wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini naomba nitakuwa meneja wako au nitakumanage. Utakapokuwa unakuja kuhudumu hapa, mimi nitakuwa mwenyeji wako. Umenielewa? Kwa maana yake yeye unakuta saa zingine anaweza kaandaa labda mkutano, anaweza kaandaa nini. Sasa kile kinachopatikana na kuna watu wameandaa hiyo kazi, Mungu amebariki, huwezi kumsahau. Ili ufike sehemu moja, ili ufike sehemu moja unamhitaji mtu. Hata mimba ikitungwa kwenye tumbo la mama tunahesabu miezi tu. Na yule mtoto meneja wake ni mama mwenyewe. Kwa kila mwanadamu unayemuona bado, yes, kila mwanadamu unayemuona mtangazaji bado anamhitaji mwanadamu mwenzake. Unajua wako watu wamesoma sana. Umeona wako wana madigrii, wana nini, lakini digrii zako wewe hizo bado unamhitaji mtu. Kwa swala la management kuhusu Diamond ni la muhimu sana. Ndio maana sasa hivi unaona Diamond anazunguka. Ni kama tua, anazunguka nchi mbalimbali kwa sababu ana management. Haijalishi anapata kiasi gani. Lakini angalia sasa anapozunguka hivyo, Tanzania hapa tunapata sanalipa kodi, tunapata ndio. Anapozunguka hivyo anaendelea kuzunguka, anaelimisha labda jamii, lakini Tanzania hapa lazima wapate.
Kupitia yeye. Na licha ya kupata, wako watu ambao wako chini ya Diamond wanamtegemea yeye, wapo ni wengi. Kwa mimi narudi kwenye pointi yangu ile ile tu ya kwamba kila mwanadamu unayemuona anamhitaji mtu. Ili ufike kule unakotaka wewe, unamhitaji mtu.
Umeongea mambo mengi sana kiukweli. Mimi natamani tu kufahamu watasaidika vipi watu, watakupata vipi kwa wale ambao labda wamependa ulichokiongea na natamani sana kufahamu wanakupata vipi.
Ya labda wewe ambaye utapenda kunitafuta nikutajie tu namba ya simu hapa 0673009075.
Umetaja kwa haraka sana.
0673009075. So 60 90 75.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.